Huyu jamaa amepigwa, ladies and gentlemen, amerusha mtoto wa sister yake kutoka second floor akampigisha kwa concrete na akakufa on the spot. Ladies and gentlemen, the reason why huyu jamaa ameua mtoto wa sister yake ni kwa sababu mtoto wa sister yake alipotokea shule akafanya homework, akaenda akaoga. Huyu jamaa kwa hiyo rumu ya sister yake kuna kuanga na rumu yake, lakini huyu jamaa alitoka huko akiwa mlevi, akaingia kwa room ya mtoto wa sister yake na akalala kwa kitanda yake. Wakati mtoto alitoka kwa bafu akamwambia, "Uncle, please toka kwa room yangu, enda kwa room yako, nataka kuchange." Huyu jamaa akamwambia, "Toka hapa, toka hapa." Mtoto asikii. Alikasirika, akaenda akagrabu mtoto akampigisha kichwa kwa ukuta. Mtoto akaanza kupiga nduru, anti yake akakuja akagrabu mtoto. Jamaa na hasira akachukua huyo mtoto mikononi mwa huyo mfanyakazi na akaenda kwa balcony na akamurusha kutoka kwa balcony. Imagine huyu jamaa akiwa pale kwa balcony, aliruka juu ya balcony, my friend, akateremka na hizo balcony, ladies and gentlemen, akafikia huyo mtoto tena akaanza kupiga huyo mtoto mangumi, mtoto akiwa uchi, ladies and gentlemen, akamupiga, akamupiga, akampiga, akamubeba, akamuweka kwa mgongo, kwa shingo, ni kama wrestling, akamupigisha chini. Boop, my friend, hapo ndio sasa wakahazi wa hapo hivyo Jacaranda Gardens, hizo nyumba za Jacaranda Gardens Estate, wakakuja na wakaanza kumupiga, wakimupiganga, wakimupiganga, na jamaa anajitetea, anajitetea hapo akisemanga ya kwamba nyinyi mmenipiga, mtajua mjui, wakati CCTV zitaangaliwa ndio mtajua mjui. Sasa mtoto akachukuliwa akapelekwa hospitali, mama yake kupigiwa simu, alikuwa kwa meeting na wakina Baba Talisha, ladies and gentlemen. By the time anafika kwa hospitali, my friend, mtoto alikuwa ashakufa. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen. Huyu jamaa anaua mtoto wako kwa sababu ya wivu, ati unapenda mtoto wako sana, ati umekuwa ukionyesha huyu mtoto mapenzi sana. Jamaa umemtoa nyumbani awache kupotelea huko, umemleta Nairobi, umemtafutia kazi, badala atumie hizo pesa zenye anapatanga kuoa bibi aanze maisha yake, yeye anaenda kukunywa pombe, anakuja kwa nyumba yako, anakuvurugia familia yako. Sasa ona, ameua mtoto wa sister yake just like that. Oh my God.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, sasa hivi kulingana na vile hali ilivyo nchini Kenya guys, mambo sio mazuri hata kidogo. Unaona, on Wednesday tarehe 11, ladies and gentlemen, kuna huyu mtoto wa umri wa miaka 5, msichana kwa jina Amanda Mutheu, msichana ambaye aliweza kuuliwa na uncle yake, yaani ndugu ya mama yake alikuwa amepewa makao kwa nyumba yao mahali panaitwa Jacaranda Estate, ama zaidi ukipenda Jacaranda Gardens Estate. Unaona huko sehemu za Roysambu. Wakati huyu jamaa aliua huyu mtoto guys, tumeweza kuona video inaonyesha vizuri vile ambavyo huyo jamaa alichukua huyo mtoto namna hii akamrusha kutoka second floor hadi chini, na akateremka pia na zile balcony. Jamaa akaenda kwa balcony, akahang kwa balcony, akashuka kanyaga kwa balcony ya pili, akashuka chini, anafuata ule mtoto mwenye amerusha chini kama mawe, akafika pale akaanza kupiga ule mtoto akiwa kwa floor mangumi, ladies and gentlemen, huku akimkanyagianga chini, alafu akabeba huyo mtoto juu akamweka hapa kwa bega, ni kama wrestling, akapigisha huyo mtoto chini pub. Na saa hiyo kuna majirani wenye na ambao wanateremka chini waende wasaidie huyo mtoto na majirani wengine wanarekodi. Lakini ile kitu imenishangaza kwa hiyo video, huyu jamaa akifanyia hiyo maneno yote huyo mtoto, huyo mtoto alikuwa uchi, alikuwa uchi, hakukuwa na nguo hata moja, unaona. Na jamaa alikuwa amelewa chakari. So guys, news zimeweza kutufikia kwamba sababu yenye ilifanya huyo mwanaume atendee huyo mtoto hicho kitendo cha unyama ni kwa sababu dada yake ni tajiri. Dada yake ni tajiri, ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Nairobi, na ndio kwa maana hata ali afford kuweza kukomboa nyumba mahali kama pale. Pale ni mahali watu wenye wako na pesa, watu wanajielewa, wanaishi, unaona. Sasa yeye kwa sababu anakuanga na Ndugu yake na ndugu yake labda amekuwa akipitia, akaamua amchukue aishi na yeye, atafutange ujanja ama amfundishe jinsi ya kutengeneza pesa. Guys, kuhost brother yako mtu ambaye mmezaliwa kwa tumbo moja si kitu mbaya. Tumeweza kuona hata Dama wa Mobile Spares alichukuanga ndugu yake akamleta kwa duka yake akamsaidia kuuzanga spare parts wakitengeneza pesa, na siku hizi ni matajiri, na hata sasa hivi ndugu yake ako na duka zake na pia vile vile ako na magari zake na pia ni tajiri, na wote wamejenga manyumba huko Kamakis, wanaishi kama matajiri, unaona. So hata huyu madam, ladies and gentlemen, ambaye anaitwa kwa jina Ann Siovinya. Huyu Ann Siovinya ndio mama ya huyu baby nani? Ya huyu baby Amanda, unaona. Sasa huyu mama wakati huo alikuwa kazini na inasemekana alikuwa amechelewea kwa meeting ambayo alikuwa na wakina Baba Talisha. Baba Talisha yule mwanaume mwenye alitrendingi na ile kifo ya Brian Chira, yule mwenye alimanejingi kuchangisha milioni 8 na pia akaweza kupata scandal kubwa sana, watu wakisema kama ulimaneji kuchanga milioni 8 zenye umeiba ni ngapi? Unaona, kwa sababu kwa hii Kenya kulingana na vile mambo yalivyo, my friend, hauwezi kuwa hati umewekewa nyama kwa mdomo, my friend, na uachilie tu nyama namna hiyo, unaona. So kwa hiyo meeting walikuwa na Baba Talisha, na wakati walikuwa na Baba Talisha, ladies and gentlemen, huyu mama alichelewa. Aliporudi nyumbani, my friend, wacha nikuambie, in fact hata ni simu alipigiwa kutoka kwa nyumba na mfanyakazi akiambiwangwa, Mama Amanda uko wapi? Kimbia, kuja mbio nyumbani, kuja mbio nyumbani, ni kubaya. Alipofika, my friend, aliambiwa ya kwamba mtoto amekimbizwa hospitalini. Akaenda moja kwa moja hadi hospitalini. My friend, mama akiambiwangwa vile ndugu yake amefanya. Imagine ndugu yake alitoka kwa baa akiwa mlevi, unaona, akakuja kwa nyumba na kuna bedroom ya mtoto, bedroom mahali mtoto analalanga na mfanyakazi. Huyu jamaa alienda akalalia kitanda ya mtoto ama akalala kwa hiyo room, na huyu mtoto ndio alikuwa ametoka shule, amefanya homework, alafu sasa ameingia kwa bafu ameoga. Sasa wakati mtoto ameoga, alikuwa anataka anko yake atoke kwa hiyo room, mtoto abadilishe nguo, unaona. So akaambia anko, anko toka kwa nyumba. Na sasa hiyo mtoto amejifunga towel, toka kwa room yangu nataka kuvaa nguo, toka kwa room yangu nataka kuvaa nguo. Huyo anko si ati alikuwa amelala, alikuwa tu ako tu kwa hiyo kitanda akiwa tu mlevi, unaona. Sasa kidogo, my friend, huyo jamaa alishikwa na hasira, akaamuka kwa hiyo kitanda akiwa amejawa na hamaki, akaenda akashika huyo mtoto akampigisha kwa ukuta, unaona, akamwambia mimi ni rika yako, unaniongelesha aje? Do I look like your age? Unaona. Imagine huyo mtoto alipiga nduru, mfanyakazi alikuja kuchukua mtoto mikononi mwa uncle yake akiwa anamtendea unyama. Lakini uncle, my friend, ni mwanaume na ako na nguvu, so aliweza kuvuruta huyo mtoto kutoka kwa mikono ya mfanyakazi na akafanya nini? Akakimbia na yeye kwa balcony, my friend, akamutupa kutoka second floor mpaka chini. Just imagine, mtoto inasemekana aligonga kichwa chini, ladies and gentlemen, akiwa uchi, akiwa bado na ile unyevu ya kuoga, ladies and gentlemen, katoto keupe, ladies and gentlemen, katoto karembo. Jamaa hata baada ya kumrusha chini, jamaa imagine aliweza kupanda juu ya balcony na akaanza kuteremka na hizo chuma za balcony akifuatanga huyo mtoto. Jamaa akafika chini akaanza kupea huyo mtoto mangumi, anapiga makonde mtoto na mtoto ako chini, mtoto imagine amefaint. Kidogo akabeba huyo mtoto akamweka hapa kwa bega guys, akamrusha huko, mtoto akapasuka vibaya sana, akapasuka vibaya sana. Alafu majirani bahati mzuri wakawa wamefika, waacha waanze kupatia huyo jamaa kichapo cha umbwa. Jamaa pia vile vile bado anapigwa tu na bado anasema, hey, mumenipiga, mumeniumiza, mtajua hamjui. Kwa hii area kuna CCTV, waacha wakati hizo CCTV zitafunguliwa ndio mtajua hamjui. Unaona? Sasa jamaa yeye analaumu wenye kumpiga, wamempiga bila makosa, na ili hali yeye ndio mwenye makosa. Sijui kama mnanipata vizuri ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. So mimi kama Jackson guys, nimeweza kusikia vibaya sana, na pia nimeona Wakenya pia wameweza kusikia vibaya. Wakenya wanasema haka katoto kalikuwa content creator, Haka katoto kameonekana sana kwa maduka za kuuza nguo, hizi maduka kubwa kubwa tao, hizi zenye zina advertising nguo za watoto. Haka katoto kalikuwa brand ambassador, hata kamewahi onekana kwa video na Eric Omondi wakichapa content, unaona? So ni msichana ambaye anajulikana sana kwa hizi maduka za town za kuuza manguo. Amekuwa akitumiwa na maduka kuadvertise nguo za watoto, nguo rembo, nguo nzuri nzuri, unaona? Alafu sasa huyu mtoto mama yake pia alikuwa anajua siku moja huyu mtoto akikuwa mkubwa, ladies and gentlemen, akikuwa mkubwa atakuja kukua kama TikToker. Hawa wasichana wanatengenezanga content creator kama wakina Nasieku. Wakina Nasieku hawa wasichana mnaona kwa mitandao wakidance, wakifanya nini, wakifanya nini. Hata mama yake alikuwa anajua huyu mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wa kipekee, na hatujui huyu mtoto kama anakuanga na baba ama mama yake ni single mother kama hawa wanawake wengine kutoka kwa nyumba ya mlima matajiri wenye wanajikalisha wako na pesa nyingi. Imagine hiyo nyumba, my friend, wacha nikwambie, sitting inatoka huku mpaka huko. Imagine. Wewe una imagine mama yake ile gari anakimbiza inakaaje? Mtu mwenye anaandika mtu kama Baba Talisha. Baba Talisha kumbuka, ameshika hawa mama matajiri wenye wanakuanga na mabiashara kubwa kubwa Nairobi, amewaleta karibu. Hata wakitaka kupiga picha, yeye ndio wanga anawaenda anawapigia picha. Wakitaka kutoa any advertisement kutoka kwa duka yao, wa post kwa mtandao ama wapige picha wa post kwa mtandao zao, ladies and gentlemen, wanaitanga Baba Talisha. So Baba Talisha ameweka hawa mama kwa mfuko vizuri sana, na Baba Talisha anasikia vizuri, unaona. Alafu all of a sudden, my friend, wewe mama uko kazini kwa shughuli zako za kazi, unaambiwa ndugu yako mwenye mlitoka naye kwa tumbo moja amekuulia mtoto. Na inasemekana the reason why huyo mwanaume aliua mtoto ni pombe zilimuonyesha. Yeye wakati alilewa ama wakati analewangwa, yeye anaonanga hiyo rumu ya huyo mtoto inafaa kukuwa rumu yake, unaona? Inafaa kukuwa rumu yake. Lakini kwa sababu ya huyo mtoto, hiyo rumu haiwezi kuwa rumu yake, unaona? Sasa ni kama huyu jamaa anatandikanga mattress chini, ama labda kuna rumu nyingine lakini rumu yake haijatengenezwa vizuri kama ya huyu mtoto, unaona? Ama labda pombe zilimuingia akawacha rumu yake akaenda wapi? Akaenda kwa rumu ya watoto. Na ndio kwa maana mtoto akamwambia, uncle, hii room yenye uko ndani si yako, hii ni room yangu. Toka enda kwa room yako juu nimeoga, nataka kuchange nguo. Alafu uncle anakuulia mtoto. Anakuulia mtoto like that, ladies and gentlemen. Mtoto mwenye, my friend, umekuwa ukiinvest ndani a lot. Mtoto mwenye hata shule yenye anasomea ni shule expensive. Umeinvest ndani ya mtoto wako ukijua ya kwamba huyu mtoto unataka siku moja akuje kukua kitu kubwa. Alafu mtu anakuulia mtoto, baba, yani brother watoka nitoke. Brother watoka nitoke, anakuulia mtoto. Kwa hivyo wale watu wote ama wale wanawake wote single mothers wenye mnaniona sasa hivi, hata kama wewe si single mother, kuishi na relatives, my friend, wacha nikuambie ni noma. Relative, my friend, ni mtu anakujanga kwa nyumba yako, anafika kwa nyumba yako. Kama ni mwanamke anaweza hata kukunyang'anya bwana. Unaona, anaweza hata kukunyang'anya bwana. Imagine wewe umeenda kazini, umeacha sister yako kwa nyumba, ametoka labda shule, amekuja kutulia kidogo na nyinyi. My friend, wewe uko kazini, sister na yeye anaona tu mzee wako ako pale kwa sitting room ana watch news ama anasoma gazeti, anaanza kujipitisha pitisha pale akiosha, akiinama huku suruali ikionekana. Vitu kama hizi pia zinafanyikana guys. Vitu kama hizi pia zinafanyika. Watu wangapi huku hivi, hata unaleta ndugu yako kwa nyumba mkae na yeye, anakupigia watoto, anakupigia watoto. Unakuta hata amepigisha mtoto ama amempiga kiboko ama amechukua mti amepiga mtoto wako hata na kikombe, amemharibu, amemweka alama. Ni watu wangapi wanafanyiwa vitu kama hizi? Ni watu wangapi wanafanyiwa vitu kama hizi? So ni uchungu sana, ni uchungu sana. Siambii watu wasisaidie watu wao ama wasiishi na watu wao, lakini my friend, imagine kama huyu madamu hangekaribisha ndugu yake kwa nyumba, huyu mtoto wake sasa angekuwa uhai. Lakini kwa sababu ya upendo, unapenda the wrong person. Mwanaume yoyote mlevi mwenye ajielewi, wewe unajua ndugu yako huko kwenye ushago amekuwa akiibia watu vitu, amekuwa ng'ombe ya mtu inapotea, mara kuku za watu zinapotea. Huyu ndugu yako amekuwa kwa cell mara mingi mpaka hata amekuwa wanted. Alafu mama yako anakulilia na kuambia, please mtoto wangu msichana, this is your brother. Nimepewa onyo, nimeambiwa brother yako atauliwa. Wewe na wewe unachukua brother yako unamleta Nairobi ati akuje Umfundishe jinsi ya kutengeneza pesa, labda ni pesa ndio zinasababishanga auibie watu ama afanye zile vitu anafanya. So wewe unaamua wacha nichukue ndugu yangu nimfundishe jinsi ya kukua mwanaume. Kumbe unapomexpose kwa pesa, ladies and gentlemen, ndio sasa anakunywa. Unajua huyu ni mtu hana bibi, hana mahitaji. Sasa pesa zenye hata anatengeneza zote, yeye anatokanga tu kwa kazi na anaenda direct mpaka kwa bar. Anaenda na kunywa vizuri. Anakuja kwa nyumba yako, anajifanya baba wa nyumba. Sasa niambie, kama mtu anaweza chukua mtoto wako arushe chini na pia ateremke na balcony akiwa bado na hasira na huyo mtoto na aende amuue. Yote tu ni kwa sababu wewe mapenzi yote umepatia mtoto wako. Unaona, kama huyo mtoto hangekuwa kwa hiyo nyumba, sasa huyu jamaa anaamua kuua mtoto wako, ndio hiyo room ya mtoto ibaki yake. Anaua mtoto ndio ile upendo ulikuwa umepatia mtoto, eh? But ajui ya kwamba anapoua atafungwa na pia hata hiyo room haitakuwa yake, hata sister yake atamdisown. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sijui ni nini kinaendelea, sijui ni nini kinaendelea Kenya. Na hii jina kwanza, jina Amanda, hii jina Amanda, baada ya kusikia ati Amanda Mutheu, Amanda Mutheu nishawahi sikianga wapi? Ndio nikakuja hii ikanipeleka hadi Mombasa. Unakumbukanga 2019, ladies and gentlemen, kuna familia moja, mama na mtoto wake guys, waliweza kuanguka kutoka kwa feri na kagari kao kakazama ndani ya maji, gari ikaenda chini chini to the bottom of the sea. Imagine 58 meters kutoka juu, ikaenda chini kabisa. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Gari ikaenda huko chini kwa bottom huko chini. Huko ndio mahali gari lilitolewa kama mama na mtoto wake wamekufa. Na huyo mama alikuwa anaitwa Miriam Kigenda. Miriam Kigenda, unaona? Ni pia huyu mama ni kama pia hata yeye pia alikuwa Mkamba. Sasa akakufa tu namna hiyo, na ni mama ambaye alikuwa ameolewangwa na mzungu, walikuwa wanaishi maisha mazuri. Imagine alizikwa tu namna hiyo pamoja na mtoto wake kwa jeneza, wakapotelea tu namna hiyo. Sasa tena 5 years later tena the same name by the name Amanda Mutheu tena ona sasa mtoto ameuliwa kifo cha uchungu sana. Hii kifo ni kifo na ambayo sasa hivi imeweza kushtua watu. Kenya sasa hivi sio mahali ambapo ni pazuri. Watoto wadogo wanatendewa kikatili sana na wanaume. Unaona? Ni juzi tu hapa mliweza kuona katika koti ya Nyeri guys, iliweza kuhukumu mwanaume kunyongwa baada ya kumubaka mtoto wa miaka 7, mtoto kwa jina Baby Blessing Tamara. Huyu mwanaume my friend alidanganyilia mtoto kutoka kwa soko, akaenda naye kwake, akaenda akamfanya bibi usiku mzima, akamuua. Na imagine ilikuwa on Saturday, akamuua on Sunday, mtoto anatafutwa, Monday ndio mtoto anakuja kupatikana kwa nyumba ya huyo mtu akiwa amemchimbia kaburi kwa nyumba na akamzika huko ndani, na jamaa akarudi shughuli zake za kawaida. Hata wakati wazee wa nyumba kumi walikuwa wanatafuta hiyo mwili, ladies and gentlemen, jamaa alikuwa tu among them, na pia hata alikuwa na hasira kabisa akitafutanga huyo mtoto. Na jamaa kitu yake my friend anajua vile amefanyia mtoto na akamuua. Kwa hivyo jamaa imagine alishikangwa na aliweza kufikishwa kotini na akasomewa mashtaka ya kwamba anakubali ama anakataa. Jamaa akakubali, badala afungwe aende auliwe haraka haraka hiyo story iishe. Jaji anasema kwanza hata mfunga, itabidi kwanza arudi kwanza rumande atulie huko kwanza, alafu tarehe 29 mwezi wa 7 atarudishwa tena, ataulizwa the same same question, akikubali sasa ndio atafungwa. Unaona? Lakini juu amekubali sasa hii atafungwa kwanza. Juu jaji anataka kujua kama huyo jamaa ni mwenda wazimu, anataka kujua kama huyo jamaa ni mwenda wazimu. Na hata kuna possibility hata wakati anafungwa, hata kuna possibility huyu jamaa hata akipata tu lawyer, wanaweza sema ya kwamba huyu mtu alikuwa kichwa yake ni kama sio mzuri, hata akifanya chenye alifanya, kwa sababu mwenda wazimu peke yake tu ndio mtu ambaye anaweza akasamehewa ama Akafungwa muda kidogo kama alifanya hicho kitendo bila ya kutaka, unaona. So lazima serikali iprove kama huyo jamaa ni kweli alikuwa timamu wakati alikuwa anafanya kile kitendo, unaona. So hii ni kesi inatreatiwa kama kesi bubu, unaona. Kesi ya bubu, my friend, kesi ya bubu. Ukiwahi huwa bubu, acha nikwambie uko kwa shida kubwa sana. Ama ukiwahi tendea bubu mabaya, utawahi ona cha mtema kuni. Uende ushike ng'ombe ya mtu uipige, uiumize, juu imeingia kwa shamba yako ikakula. Hiyo ni kesi mbaya sana. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen, wakati familia ya huyu Amanda Mutheu inaomboleza, ladies and gentlemen. Huyu mtoto guys, inasemekana alikufa on Wednesday tarehe 11 mwezi wa 6, unaona, pale maeneo ya Roysambu katika apartments ama katika manyumba za Jacaranda Gardens Estate, unaona. Huko ndiko mahali hicho kisanga kiliweza kufanyika, na wote, yani inasemekana, sorry, mtoto alikufa alipofikishwa hospitalini, alikuwa amebondwa sana, ile damu yenye na ambayo ilikuwa imeklotia kwa kichwa baada ya kulanda na kichwa, ladies and gentlemen. Alifikishwa tu hivi kwa hospitali kidogo tu na akakufa, unaona. So by the time hata mama anamfikia alikuwa ashakufa, unaona. Sasa mama sasa hivi tena anaanza tena fresh kutafuta tena mwanaume mwenye tena atamzalisha mtoto, of which hatujui kama atapata ama hatujui itakuwa namna gani. Ni uchungu sana, na unajua kubeba mimba venye ni uchungu. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Chenye naweza nikasema tu wacha tuweke hiyo familia katika maombi, alafu pia nyinyi wenye mnanitazama pia muweze kuacha maoni yenu hapo kwa comment section, mniambie maoni yenu ni gani kuhusiana na hili suala, unaona, kwa sababu ni uchungu sana hata kwa mzazi, unaona, ni uchungu sana hata kwa mzazi, ni uchungu, inauma na inauma. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Tunakunywanga tei mbaya.
It's a doll.
Yeah, like,
Ikitokea reality juu kuna cameras, hizo cameras zikionyesha reality mutatii. I don't give a damn.
nani atati? You don't give a damn, eh? Okay.
Yeah, I don't give a damn because I know I'm a real Kenyan. I know what I've done. And I know where I was.
You know what you've done, right?
Ah, kuna cameras kwa balcony everywhere. Kuna na cameras. So don't tell me anything. In my house kuna what nani da vunja hata hiyo, vunja. Vunja bro, vunja. Kama sina Mutheu, Mutheu is my daughter. All to throw my daughter away. Ajiwa se na serikali zenu mnatafuta mwalimu takufia, msitafuta mimi. Ha.
It's daughter. Mtu wake. Anasema daughter.
Niko na daughter Mutheu on that floor that was my daughter is very happy. What the hell are you telling me about? Katakata everything about me. Katakata mimi. The least pieces. I got my daughter on that floor. What did I saw my daughter back in cartoon my My daughter was there.
Mtoto wake mwenye
Mutheu. Amanda Mutheu.
Mtoto wake. So she's your daughter.
Yes.
So your daughter. So why did you throw her?
I did. No. I threw the door.
Oh, that's a doll, right?
Oh, you own a doll.
And
Oh, ni boy.
Oh, niko na Amanda Mutheu.
Ni boy.
Niko na go to court. I don't want anything more.
Oh, si kadem.
I want to be taken to court.
okay, you will be taken to jail, not court, and you will burn in hell.
And you'll burn in hell. You'll burn in hell.
Yeah, no problem.
Yes.
So ndio huyo anasema Mutheu.
Saa haina shida.
You're even very lucky. People here are very
Ah, no.
Mtoto
No.
ni sister.
Kuna, I don't give a damn about that.
You're very lucky.
Let's go to jail.
You're very lucky.
Let's go to jail. Let's go to jail. I'm ready for the jail.
Okay. Continue. Talk more. Tell us more.
I'm telling you, Aziza is an innocent Kenyan who is being manipulated by Ruto people.
Tell us the whole story.
You are the Ruto people.
Oh, please.
You are the Ruto guys. Fuck you guys. Take your ass.